Lengo kuu unapoanzisha biashara ni kuhakikisha biashara inatoa huduma nzuri kwa wateja na pia inapata faida. Kupata faida hutegemea jinsi ulivyojenga msingi imara wa biashara uliyoanzisha. Ni vipi unaweza kujenga msingi imara wa biashara uliyoanzisha? Video hii nitaeleza jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili ujenge msingi imara wa biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel. Kuweka na kutekeleza lengo la kuwa na biashara kubwa. Video iliyotangulia nilieleza jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ujenge msingi imara wa biashara. Video hii nitaeleza jinsi ya kutekeleza lengo la kuwa na biashara kubwa. Kufanikiwa kuweka na kutekeleza lengo la kuwa na biashara inabidi utafakari mambo yafuatayo. 1. Kuwa na dira nzuri ya biashara. 2. Kuwa na dhamira nzuri ya biashara. 3. Kuweka malengo ya biashara. 4. Kutengeneza plani ya biashara. 5. Kutekeleza plani ya biashara. Na 6. Kufuatilia utekelezaji wa plani ya biashara. Sasa hebu tuangalie kuwa na dira nzuri ya biashara. Unapoanzisha biashara, lengo lako ni hatimaye kumiliki biashara kubwa. Matarajio yako ni kuwa na biashara kubwa kuliko za washindani wako katika eneo la biashara. Ili kufikia lengo la kumiliki biashara kubwa, ni muhimu utengeneze plani ya kufanikisha hili lengo. Kuwa na dhamira nzuri ya biashara. Ili kumiliki biashara kubwa, unahitaji kuwa na lengo la kupata wateja wengi. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kupata wateja wengi wa biashara, ni muhimu kupanga na kutekeleza mikakati ya kufikia hilo lengo. Kuweka malengo ya biashara. Ili kumiliki biashara kubwa, unahitaji kupanga na kutekeleza malengo ya kuridhisha wateja wa biashara. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuridhisha wateja wa biashara, ni muhimu kuwapa wateja bidhaa bora pamoja na kutoa huduma bora. Ni muhimu uwape wateja bidhaa bora kuliko za wapinzani wako. Vile vile unapaswa kutoa huduma bora kwa wateja kuliko huduma zinazotolewa na washindani wako. Kutengeneza plani ya biashara. Ili biashara ipanuke na kuwa kubwa kuliko za washindani wako, ni muhimu uwe na malengo ya kupata faida kubwa kuliko za wapinzani wako. Huwezi kufikia lengo la biashara yako kupata faida kama utafanya mauzo madogo na kuwa na gharama kubwa za kusimamia biashara. Ni muhimu utengeneze plani ya kuongeza mauzo na kudhibiti gharama za kusimamia biashara. Ni muhimu utekeleze hiyo plani kikamilifu ili kufikia lengo la biashara kupata faida kubwa. Kutekeleza plani ya biashara. Ili kufanikiwa kuongeza mauzo ya biashara kuliko washindani wako, ni muhimu kupanga na kutekeleza mikakati ya biashara kuongeza mauzo. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuongeza mauzo kuliko washindani wako, ni muhimu upange mikakati ya jinsi ya kuongeza mauzo ya biashara. Kufuatilia utekelezaji wa plani ya biashara. Moja kati ya vigezo vinavyotumika kupima ongezeko la faida ya biashara ni kudhibiti matumizi ya biashara. Ili kufikia lengo la kudhibiti matumizi ya biashara, ni muhimu kutengeneza bajeti ya kufanikisha hili lengo. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu ili ujenge msingi imara wa biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.